Kumekuwa na wimbi la watu wanaitwa kamchape. Wale ni wezi, wale ni wahuni, wale ni matapeli, wale ni wavunja sheria za nchi. Kwa hiyo tuwakatae wote kwa pamoja na tuhakikishe hakuna mtu anakuja kutubugudhi na habari ya kamchape. Mambo ya ushirikina serikali yetu haiyakubali, na huu ndio msimamo wa serikali. Kwa hiyo ukiona, ukisikia, ukihisi kuna kamchape jirani na wewe, kuna mwanakamati wa kamchape, vyombo vya usalama viko tayari kushirikiana na wewe. Hakikisha unapiga simu kwa mkuu wa wilaya, unapiga simu kwa ma-OCD au kwa wakuu wengine wote wa vyombo vya usalama, au kwa viongozi wa chama au kwa viongozi wa madhehebu ya dini, ili tuje tumkamate huyo mtu ambaye anataka kuvuruga amani yetu. Lakini pia kwa kupitia habari ya kamchape, wananchi wengi wamekuwa wakiibiwa. Lakini pia nina taarifa kuna baadhi ya vijiji wananchi nikisema wameuziwa haitakuwa njema, haiswihi sana. Yaani kamchape kwa kuwa umekosa pesa ya kuwalipa, wanauza shamba lako. Nitamke kwa sauti kubwa kwamba kama shamba la mwananchi limeuzwa na kamchape, wote tusikie na tuzingatie, hilo shamba halijauzwa. Na yule anayenunua mali ya namna hiyo ajue kwamba naye anashiriki katika kutenda kosa la jinai. Tunaomba mtupe taarifa, huyo anayenunua mali ya namna hiyo tutamkamata na tutampika kwenye vyombo vya sheria. Lakini ajijue huyo aliyenunua mali ya namna hiyo ameibiwa. Mauzo hayo hayapo. Kwa Kiingereza wanasema null and void. Hakuna mtu anayeweza kuja nyumbani kwangu akauza mali yangu. Mali yangu itauzwa kwa ridhaa yangu na nitauza mwenyewe. Kama nitatumia dalali, nitatumia mwanasheria, nitaamua mimi. Lakini we Mheshimiwa Mlala, huruhusiwi kuja nyumbani kwangu ukauza kitu chochote nyumbani kwangu. Ninatoa mfano wa mzee Mlala, lakini ni kwa wote. Mtu atauza mali yake mwenyewe kwa ridhaa yake mwenyewe. Sio kamchape anakuja kwangu anauza mbuzi wangu. Hakuna kitu kama hicho. Naomba tulizingatie na tukatae kuonewa na mtu yoyote. Akija kamchape, kwa sababu tunasema dhana ya usalama inaanza na kwako mwenyewe, lakini kwa majirani, nyumba kumi, kwa kijiji. Basi kamchape akija, wote tushirikiane kama vile tunakamata mwizi. Kamchape kama vile tunakamata mwizi. Kwamba niona jirani yangu ameingiliwa na mwizi, naenda kumsaidia kukamata mwizi. Ukiona mwenzako akaingiliwa na kamchape, ujue ameingiliwa na mwizi. Kwa hiyo kamsaidie kukamata huyo mwizi, halafu tuite sisi polisi na vyombo vingine, tutashirikiana kuhakikisha anafikishwa kwenye vyombo vya sheria na hatua stahiki zinachukuliwa.